Na katika juhudi za kukabiliana na visa vya ulaghai wa mashamba na unyakuzi wa ardhi, Wakenya wameshauriwa kuwa waangalifu mno. Wakizungumza huko Kajiado, wadau katika sekta ya ardhi wameshauri kwamba ni muhimu kuhusisha serikali kuhusiana na masuala ya ardhi kama tahadhari. Isitoshe, wadau hao wameitaka serikali kupunguza ada za ardhi nchini ili kuwatia motisha badala ya kuwavunja moyo wanaotaka kuwekeza katika sekta ya ardhi nchini.
We are going to issue titles after 60 days. We will be issuing the landowners who have started buying, and those who would have finished, we will be giving them titles within the next 60 days.
When you buy a plot or when you buy land, it will always appreciate. So what I would say is that when you are investing in land, you are investing in the best kind of investment that you can ever do.
We also involve the area chief and the council of elders just to ascertain that you are the true owner of the land, you have the true title deed to that piece of land before we buy it from you and also transfer to the account of Emmaus Properties.
And I have attained my title deed today. I'm very happy. Rais ningemweleza atusaidie sasa kupunguza nini, kupunguza rates za mashamba na rates za hizi maplots, ndio hata watu wengi wako nyuma yetu wajaribu wajisaidie na kupata kitu kama hii. Sasa wale wanataka wana invest na hao wapate faida.